YouTube SDP Updates.
Chochote, lakini anaonekana anatabasamu, yani ameweka mikono mfukoni afu anacheka, yani maana yake, yani inawezekana, yani ukiunganisha matukio yanahusisha yeye kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba na kile kilichotokea. Kusema za ukweli, mimi kwa maoni yangu Simba hawajamtendea haki Aishi Manula, kwa sababu ukiangalia kwenye misimu 7 iliyopita mafanikio ya klabu ya Simba huwezi kuacha kumtaja Aishi Manula. Tulikuwa tunaongea mimi na wewe tunavutana kidogo juzi nikawa nakwambia Ali Salim alianza kudaka toka mechi za makundi, of course wewe ukaniambia Ali Salim hapana, kwenye ule msimu ambao Simba walitolewa hapana, Aishi Manula alikuwa anadaka. Sasa utaona maana yake Aishi Manula amekosekana tu kwenye mechi chache sana za klabu bingwa. Simba kwa hiki wanachokifanya, yani kama situation ndio iko hivi, kusema za ukweli wamtendee haki mchezaji wao. Na Simba sijui shida ni nini. Ilitokea kwa Jonas Gerald Mkude, imetokea kwa John Raphael Bocco, sasa hizi inatokea tena kwa Aishi Manula. Na kwa bahati mbaya Aishi Manula ile fomu yake ambayo kwa bahati mbaya ilikuwa sio nzuri kwenye mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Tanzania Prisons, sioni mimi kama ilikuwa inatakiwa ilete doubt sana. Na nilitoa mfano juzi hapa, David De Gea aliyefunga goli 6 Manchester City, huwezi kusema sio goalkeeper mzuri. Huyu goalkeeper Simba amemsajili, alifunga goli 7 na hawa wa Simba, huwezi kusema sio goalkeeper mzuri, lakini kwa sababu Aishi alifungwa kwenye mechi dhidi ya Yanga, mpaka leo hii wanazidi kumharibu kisaikolojia. Mimi naweza nikasema wanamharibu kisaikolojia. Ukimwangalia Aishi ameposti hiyo picha, ameweka mikono mfukoni, anacheka, anatabasamu. Kama dakika 5 hivi 7 zilizopita amefanya hiyo kitu. Yaani inaonyesha dhahiri shairi amefanya link up, utambulisho uliofanyika na hiki kinachoendelea. Na kwa bahati mbaya Tanzania, baada ya utambulisho lazima kuna watu wengi sana wamemtagi, au inawezekana kama sio kumtagi yeye ametulia naye sebuleni kwake anashuhudia hili tukio. Kwa hiyo kusema za ukweli, nafikiri Simba inabidi wafix mambo yao ili vitu kama hivi visijitokeze. Mchezaji ambaye amewatumikia tena kwa nidhamu ya hali ya juu, hajawahi kuihujumu timu, iweje leo hii muweze kumwacha katika, yani na niseme mumwache kisela? Yani kama Simba wamemwacha kisela, kwa sababu ukisikia Ahmed Ally wakati anamaliza utambulisho wake mwishoni anasema ili ndiyo jeshi tunaloenda nalo msimu unaofuata, mchezaji pekee ambaye hayupo hapa ni bwana mdogo Feruz, ndio ambaye hayupo. Maana Aishi Manula sijui Willy Essomba Onana hawapo kwenye hesabu Elisha. Sina.
YouTube SDP Updates.